Alhamdulillahi alladhi, kwa hakika shukurani zote zinastahiki kwa Mola ambaye ikhtara lilkhairati, aliyechagua na kuteua kwa ajili ya misimu ya kheri, awqatan wa ayyaman, nyakati maalum kama ni fursa ya kujisogeza mja mbele ya Mola wake, wa ayyaman, na masiku maalum. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia ya kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, aliye peke yake, la sharika lahu, asiyemshirika naye, yuko peke yake, fi ibadatihi wa mulkihi, katika kuabudiwa kwake na ufalme wake. Huwa yeye Allah kataba al-maghfirata liman sama Ramadhanan, amefaradhisha na kuandika maghfira kwa mtu ambaye ataifunga Ramadhani imanan, akiwa na imani kwa Allah, wa ihtisaban, na akawa anatarajia malipo kwa Allah katika funga yake. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na ninashuhudia ya kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Allah, wa rasuluhu, na pia vile ni mjumbe wake, mtume wake. Ba'athahu Allahu linnasi, amemtuma Allah kwa watu, imama, kwamba kiongozi afatwe kwa kila mafunzo aliyokuja nayo. Nafsi ya Uislamu wa mtu unakamilika kwa kufata mafunzo aliyokuja nayo mtume. Wa ala alihi, na rahma na amani ziwe juu ya jamaa zake, wa ashabihi, na maswahaba zake waliomfuata katika saati la usra, wakati mwingine katika wakati mgumu mno, mzito mno. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullah, hakika mazungumzo yaliyo bora zaidi ni Muislamu kuzungumza masala ya kitabu cha Allah. Wa khaira alhadi, na uongofu ulio bora, hadi rasulillah, ni uongofu wa mtume wa Allah. Wa sharra al-umuri, na mambo yaliyo mabaya mno kufuatwa na kiumbe, muhdathatuha, yale yenye kuzuliwa yakaingizwa katika dini wala hayakuwemo katika asli ya dini. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila kinachozuliwa fi dini kikaingizwa ndani ya dini ni bid'atun, ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi unapelekea mtu kupotea kwenye upotofu. Ayuha nnasu, enyi watu, fausikum ikhwani wa nafsi awalan bitaqwallah. Baada ya taia hiyo na kuhusiani kumwogopa Allah kama vile ambavyo najihusia nafsi yangu juu ya jambo hilo. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika Uislamu, maudhuuna alyawma insha Allah, maudhui yetu ya leo akipenda Allah, kutokana na jambo zima istiqbalu shahri Ramadhan, namna ya kuipokea Ramadhan. Ayuha almuslim, ewe Muislamu, ayuha almustaqbil li Ramadhana, ewe ambaye unataka kuipokea hii Ramadhan hivi karibuni, insha Allah Ramadhani itafika kwetu. I'lamu, tambueni kwa pamoja, indama kataba rabbuna alayka Ramadhana, wakati ambapo Allah amefaradhisha juu yako asiyama, funga.
Funga.
Dhakaraka bimaqsadin adhim, Alikukumbusha na kukutajia makusudio makubwa mno yaliyo matukufu mno, ili wewe ufikie. Ala, tambua na zinduka, huwa taqwa, kwa hakika huo ni ucha Mungu bwana. Fasma ila qawli Llahi azza wa jalla, hebu tega sikio usikie maneno ya Allah mwenye cheo na utukufu. Haithu yaqulu, wakati ambapo anasema kuelezea lengo la kufaradhisha kwetu funga. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu nyi mlioamini, insha Allah, Allah tujalie miongoni mwa hao. Kutiba alaykumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo ilivyofaradhishwa funga kwa watu waliokuja kabla ya ninyi waumini wa Muhammad. Malengo la'allakum tattaqun, ili mfikie daraja ya takwa. Wallahi ma kataba Allahu lana siyama, bila shaka Allah hakufaradhisha kwetu sisi funga, alaina, ikawa ni juu yetu kufunga na ni wajibu kufunga, wa ala man qablana, na kufaradhisha funga kwa waliokuja kabla yetu sisi, illa isipokuwa min ajli taqwa, kutokana na jambo la kutufikisha sisi somo itusogeze kwenda katika uchamungu. Na jambo hili hufikia muumini pale ambapo maandalizi yake ya kuipokea Ramadhani yametengenea. Lile jambo ambalo wewe Muislamu umedhamiria kulifanya katika jambo la kheri Ramadhani, anza sasa kabla Ramadhani. Ikiwa umedhamiria kuzunguka mashafu mara mbili tatu, anza sasa, chukua mazoezi kabla hujafika mwezi wa Ramadhani. Itakuwa kwako ni wepesi mno kufikia malengo yako haya. Ikiwa umedhamiria kutoa kwa ajili ya Allah kupata ule msimu wa kheri Ramadhani, anza sasa. Ni jambo la kheri hilo, anza sasa. Ikiwa umedhamiria ufanye ziarati za wagonjwa mara nyingi na jamaa na marafiki ndani ya mwezi wa Ramadhani, taqarruban ila Allah, kujikurubisha kwa Allah, anza sasa. Alimradi kila unachodhamiria kukifanya Allah akikuwafikisha Ramadhani, kianze sasa. Bal ma sharaa Allahu lana, bali Allah hajaweka sheria kwetu sisi aya ibadatin, kwa ibada yoyote, illa min ajli taqwa, ila tufikie sisi hata katika masala ya kiibada yatusogeze ibada nyingine, yatusogeze kwenye ucha Mungu. Idh yaqulu, kwa namna ambayo Allah anasema, ya ayuha nnasu, enyi watu nyi, ubudu rabbakum, muabudieni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na aliyewaumba waliokuja kabla nyinyi mliopo sasa katika dunia, la'allakum tattaqun, ili mfikie daraja ya ucha Mungu. Tunaona hata kule kuumba kwetu, nafsi ya kuumba kwetu, maneno tumwabudu Allah, ibada hizo zitufikishe katika ucha Mungu. Waalam rahimakallah, natambua ewe Muislamu, Allah kurehemu, anna sawma sawman, kwamba funga zimegawika katika maeneo mawili, funga za aina mbili, ili Muislamu adiriki kheri zilizotajwa na Allah na mtume wake kwamba kheri hizo hupata mu'min mfungaji, lazima awe amekusanya mambo mawili, na lazima ziambatanishwe mambo mawili hayo. Kwanza, mamnuatu muaqqata, ujizuilie na mambo ambayo yamezuiliwa kwa mfungaji kwa muda maalum. Wa huwa at-ta'amu wash-sharabu wal-jimaa, nayo ni kula na kunywa na kukutana kijinsia mtu na ahli wake. Haya mambo ukifunga ni haramu, lakini muaqqata, yamewekewa muda maalum. Ukiondosha somo tu, una haki ya kuyafanya yote. Jua likizama tu, una haki ya kula, Kunywa, kukutana na ahli wako mpaka wakati wa alfajiri nyingine, ambayo hapo unafunga somo yako sasa. Unaifunga barabara somo yako inakuwa ni haramu, mambo hayo tena muakkata. Wanau thani, na aina ya pili ya funga, ili funga ikamilike, yataallaqu biljawari, inahusiana na mambo ya mwili, mambo ya viungo, kulliha, vyote, anil muharramati, kutokana na mambo ya haramu na mambo ya shubha. Ujiepushe na shubha, ujiepushe na haramu ukiwa mfungaji, na kule umejizuilia yale ya kula na kunywa na kukutana na kijinsia, hapo ndo funga yako inakamilika. Ama ikiwa umejizuilia ya halali tu wakati mwingine, halafu ya haramu hukujizuilia nayo, funga wakati huo inakuwa haina uzito wote mbele ya Allah. Walihadha, na kwa namna hii, qala al-habibu al-Mustafa, amesema kipenzi wa Allah aliyeteuliwa, salawatullahi wa salamuhu alayhi, rehma na amani ziwe juu yake, fima rawahu Tabarani, katika hadithi ambayo amepokea Imamu Tabarani, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, alaika bihusni khuluqi, jilazimishe Muislamu kujipamba na tabia njema, wa tuli sauti, na kuwa mnyamavu zaidi, usiwe mwenye kusema sema tu, huenda utateleza kwenye maneno yako. Wa tuli sauti, jaribu kunyamaza. Allah kakupa ulimi mmoja, akakupa masikio mawili. Nini hikma yake? Ili qalil kalama, fanya kuzungumza kidogo, wa akthir istimaa, na fanya wingi wa kusikiliza zaidi. Na kila mtu ambaye ana tabia ya kusikiliza zaidi wenzake akafupisha maneno yake hufaidika sana. Na yule mtu ambaye ana wingi wa kusema lakini hana muda wa kumsikiliza mwingine, anakosa faida nyingi sana kutoka kwa mwenzake, na terezo kwake inakuwa ni nyingi mno. Qallil samt, qallil kalam, fawalladhi nafsi Muhammadin biyadihi, anasema Mtume kwenye hadithi hii, naapa kwa jina yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mikono yake, taban huwa Allah, huyo ni Allah. Anasema ma amila alkhalaiqu amalan, hawajapatapo viumbe kufanya amal ahabba ila Allahi, amal iliyopendeza zaidi kwa Allah, minhuma, kuliko mambo mawili haya, amal ya husnul khuluq wa amal kathratu samtuli samt. Yani mtu hajajipamba mapambo yanayopendeza mbele ya Allah zaidi kuliko kuwa na tabia njema. Na tabia njema ni zile alizozifundisha Mtume. Mtume yeye mwenyewe amesifikana na tabia njema, na yeye anasema mimi bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimeletwa duniani nije nifundishe na kukamilisha tabia nzuri nzuri zote. Kwa hivyo kila tabia ya Mtume kwetu ni darsa. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu waumini kwa mjumbe wa Allah ni kigezo kizuri mno. Waqala aidan fima rawahu al-Bukhari, na akasema tena Mtume kwenye hadithi aliyopokea Imam Bukhari, man lam yada qawla dhuri, mtu yoyote ambaye amefunga lakini hajaacha maneno mabaya, matusi, ufitinishaji na kusengenya, man lam yada qawla zuri, Muislamu yote ambaye hakuacha maneno ya uovu, wala amala bihi, na matendo ya uovu, waljahla, na mambo ya kijingajinga, falaisa lillahi hajatan, Allah hana haja yoyote kwa Allah, hakuna haja yoyote kwa mtu huyu aliyefunga mdomo wake kula na kunywa na kukutana kijinsia, lakini akamwachia ulimi wake kwenye kauli zur, Allah hana haja na funga yake.
An yadaa ta'amahu wa sharabahu, kuacha chakula chake na kinywaji chake, Allah hala haja nayo. Maana yake nini? La yuridu Allahu sawmahu, haitaki, haipendi Allah funga yake, kwa sababu hakufahamu. Kwa hivyo Muislamu anataka ajiandae, anatakiwa ajiandae kabla kufika Ramadhani, achukue mazoezi na maandalizi ya kukabiliana na Ramadhani ni mengi mno, ikiwemo ni toba, toba ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kupenda kheri na uliyehamasika na mambo ya kheri, sasa aqbil, msimu umefika, njoo fanya kheri, sema kheri, fanya matendo ya kheri. Aqbil, hudhuria kwenye vikao vya kheri kama vile sulhu baina ya Waislamu, hudhuria, hiyo ni kheri mno. La khaira fi kathirin min najwa illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas. Hudhuria na kupia vikao hivi. La khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri yoyote kutokana na minong'ono yao na vikao vyao wanavyokaa faragha, ila isipokuwa kheri itapatikana man, kwa yule ambaye amefanya kikao akawa man amara bisadaqatin, anaamrisha watu kutoa sadaqa au kusadikisha haki, au maarufin, au anaamrisha mema, au islahin baina nnas, au kuwapatanisha kati ya watu waliozozana. Bwana we, na hayo magomvi yapo mengi mno, kuanzia ngazi ya nyumba au islahin baina nnas. Pako mahala watoto wako uliowazaa wanatofautiana, wanakatana kabisa, au islahin baina nnas, azimia kulifanya hilo. Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah, na atakayefanya moja katika hayo matatu kwa kutafuta radhi za Allah, fasawfa nutihi ajran adhima, tutampa malipo makubwa mno. Kwa hivyo kimbilia ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kupenda kheri njoo, msimu umefika. Wa ya baghi ya shari, na wewe ambaye nafsi yako inakupelekea tu unafikiria mambo mabaya, mabaya kwa Allah, mabaya kwa viumbe wenzako, unajiandaa kufanya maovu kwa wenzako. Oho, aksir aksir thumma aksir, punguza punguza, huna aibu. Ndio unaikaribisha Ramadhani kwa kupanga mipango mibaya dhidi ya wengine. Aksir aksir, ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshari aksir. Mwenye kupenda kheri njoo, wakati ndo huu, jiandae kuipokea Ramadhani kwa mambo ya kheri. Na wewe mwenye kupenda shari punguza kidogo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ya Abdullah, ewe mja wa Allah unanisikiliza, hadha Ramadhan, hii hapa sasa Ramadhani imefika, qad aqbal, imekwisha kufika. Wa hadha rabbul ibadi, na Mola wa waja, qad tafaddala, ameboresha masiku haya yanayoandamana na Ramadhani na ndani ya mwezi wa Ramadhani, tafaddala, na akafanya matendo ya kheri kwa bora mno. Wa'lamu, na tambueni, anna Ramadhana, Ramadhani na kheri zilizoahidiwa ndani ya Ramadhani, laisa liman adraka, si kwa yule anayediriki tu, bal huwa limustathmir, kwa yule ambaye alitafuta matunda ya Ramadhani, na huyu lazima awe amejiandaa kabla Ramadhani.
Ramadhani sio kwamba wewe imekudiriki na wewe umeidiriki umeifunga tu ndio ukapata kheri. La, lazima uwe umejiandaa kupata matunda ya Ramadhani. Fa'adhim hadha ash-shahr, hebu tukuze mwezi huu kuanzia sasa. Fi qalbika, ndani ya moyo wako utukuze. Hebu pata shughuli dakhilia, yani hisia ya ndani ya moyo wako kwamba ama sasa tunataka kukabiliwa na masiku muhimu, jiandae. Warfa qadrahu fi nafsika, na nyanyua cheo na ardhi ya Ramadhani ndani ya nafsi yako mpaka nyumba yako iwe na mabadiliko. Shati mle ndani unasoma Qur'ani wewe na mke wako na watoto wako, unaambia watoto haya haya, watoto waulize limadha ya abi, kwa nini baba yetu unatuhimiza sana? Ambie naam naam, jaa ramadhanu fihi al-amanu, imekuja Ramadhani hapo, kesho tunaingia Ramadhani. Ndiyo maana tunajiandaa kwa kuja kusoma kitabu cha Allah. Kitabu cha Allah Ramadhani kinakuwa kitamu mno, kinakuwa kitamu zaidi kwa mwenye imani. Hachoki Muislamu kukisoma kitabu cha Allah. Ulimi wake ratiban bidhikrillah wa tilawati alquran, ulimi wake saa zote haukauki maji, mate hayakauki kwa kumtaja Allah na kuisoma Qur'an. Ha huwa sha'nu Ramadhan, hiyo ndio habari ya Ramadhani kwa watu wenye kuijua. Waambie watoto Ramadhani inakuja, ndiyo maana tunakithirisha kusoma Qur'an. Wasta'id liistiqbalihi, na vile vile jiandae kwa ajili ya kuipokea. Fa abwabu samaa, kwani milango ya mbingu ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wal janna, na pepo, warahma, na rehema za Allah, maftuatun, zimefunguliwa mbingu kushusha rehema na kushusha vile vile asbabu ya kuendea wewe peponi. Wa abwabu niran, na milango ya mioto, mughlaqatun, imefungwa imekomewa barabara. Yani asbabu za kwenda peponi zinakuwa nyingi na sababu za kwenda motoni zinakuwa chache. Washayatinu, na yale mashetani yale, wa maradatul jinni, na wale wakuu wa kijini wale ambao wanasumbua sana, hata nao wamefungwa minyororo barabara, hawawezi kufurukuta kwa mu'min kama vile wanavyofanya kazi kwa wakati mwingine. Nguvu yao ndogo, dhaifu mno mashaitani ndani ya Ramadhani. Hili peke yake linamfanya Muislamu apate hope, matumaini makubwa sana. Ala, kumbe hata mashetani wanaotuudhi nguvu yao inakuwa ndogo Ramadhani. Naam, mshukuru Allah kwa hilo, iandae upokee Ramadhani. Lakini katika maandalizi tukithirisha kuhudhuria kwenye swala za jamaa kwa wakati wake, bwana we, usidanie tu unakuja imamu anamaliza, imamu amepata rakaa moja. Kwa nini zifuatane swala mbili? Hujadiriki takbira ya imamu, una nini wewe? Jambo baya mno hilo. Katika maandalizi tukithirishe hilo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma farrij hamma al-mahmumin min al-muslimin wa nafis karba al-makrubin ya rabbi, nafis karba al-makrubin. Allahumma aqdi ad-dayna 'anil madinin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin.
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ما لا يخفى عليك، ونسألك ما لا يعسر عليك. اللهم أن تفرج عنا ما نحن فيه. اللهم فرجنا، اللهم فرج هم المهمومين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطرين. اللهم إنا نسألك مسألة المضطرين، اللهم إنا نسألك مسألة عبادك الصالحين أن تفرج عن أمة محمد يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من كل هم والغم والكرب العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر وذي شر لا نطيق شره برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.